Tukiendelea ni kuwa mamia ya Wakenya wameadhimisha siku ya wapendanao ya Valentine's leo hii, siku ambayo huadhimishwa kila tarehe 14 Februari. Wengine huvalia nguo nyekundu au kuwanunulia wapenzi wao maua, chokoleti au hata kuwatunuku zawadi. Hata hivyo, mwonekano wa shamra shamra za siku ya leo umekuwa tofauti na miaka ya hapo awali, huku wauzaji wa maua na bidhaa zingine ambazo hutunukiwa siku hii wakilalamikia kukosa wateja na biashara hii kutonoga kama walivyotarajia. Hebu tutazame jinsi baadhi ya Wakenya waliadhimisha siku hiyo na mwanahabari wetu Nelius Wanjiru.
Siku hii ya upendanao ya Valentine mwaka huu ilianza tu kama siku ya kawaida, huku Wakenya kutoka jijini Nairobi wakielekea kazini kama ilivyo ada kwao. Lakini baadaye mchana muonekano wa siku hii ulikuwa tofauti, huku wauzaji maua, chokoleti wakiwa mbioni kutengeneza maua na kuyauzia wapita njia.
Because there is no red flowers. The real red, the main theme is red. So the demand is high. Yeah, the supply is high because there is no red flowers. So people are fighting to get the real flowers. I've been in this industry for like 6 years, but according to me, this has been one of the most boring Valentine. There are no flowers, no red flowers. The wholesalers are selling at a very high price. So when we are buying to come and sell to retailers, actually the business is not making sense. So this is not one of the best Valentines we have been enjoyed for the last 3 years.
Wakenya wapendanao wa tabaka mbalimbali huambatanisha siku hii na hisia za mapenzi, hisia ambazo hudhihirishwa kwa njia tofauti za aina yake kama vile kupewa maua, chokoleti, zawadi, kuwapeleka wapenzio kujivinjari miongoni mwa njia zinginezo.
My Valentine is my mom. I would say that I love her so much, and I would wish her a long life to enjoy this life. I'm sending flower actually to her today before the day ends.
Wengine wakiongeza kuwa siku hii haiwezi sahaulika kwao kwani wanaitambua sana, nao wengine wakisema ni siku tu kama ya kawaida na hilo huwa sio jambo kubwa kwani wao husherehekea mapenzi kila siku. Kadhalika wengine wamelalamikia kudorora kwa uchumi na wengine kusema kwamba hawajawahi kuonja mapenzi.
Mimi, as for me, Valentine sijaiona mahali, sijaifeel. Mi nakutana tu na wasee huku na maua. Yaani hata najiuliza kwani nilikosea God nini? Mi sijapata mtu wa kunipatia maua for me. Sijapata hata mtu wa kunigift. Hadi najirudia by the way. Nashindwa kwani what is happening? Last Valentine hakuna mtu alinipatia maua. Another Valentine ina pass tu hivyo. Mi hadi by the way nimeona maua huku hadi nashindwa ni aje kila mtu huko na maua. And then with my friend namuuliza Maureen, kwani si tulikosea God wapi? By the way, mi sijapata mtu wa kunigift. Hadi najirudisha even a flower ile tu, a rose flower ile ya garden sijapata. I feel bad by the way. As I was walking, nimeambia God next year a time like this nipate mtu wa kunigift. It is very serious. I'm serious by the way.
Saa hii maisha, vile gharama ya maisha iko juu, kama bunch ya roses tulikuwa tunauza kitambo, ilikuwa inauzwa 500. Saa hii wanauza na 1,000. Kwa hivyo watu wanaona wametorokea red roses, wameenda kwa hizi colors zingine. Kwa hivyo tukilinganisha na last year, ya hii imeonekana ikiwa gumu kabisa. Mtu ananunua maua ile anaona ataweza.
Licha ya kuadhimishwa kwa siku hii muhimu mwaka huu, wafanyabiashara wamelalamikia kuwa biashara hazikunoga kutokana na ukosefu wa maua na haswa maua mekundu, wakisema wamekosa asilimia kubwa ya wateja ikilinganishwa na mwaka jana na miaka iliyopita, wakidai kwamba hali ngumu ya maisha imechangia hali hii.
Maua hazinunuliwi kama last year venye tulikuwa tunauza, but all in all bado tunauza kwa sababu kuna wengine wanakujia, so tunaweza sema Valentine tu iko sawa na tunafurahia sana.
Kadhalika, siku hii imetumiwa kuangazia visa vya mauaji ya kimapenzi, huku wengine wakidai visa hivyo vimechangiwa na ukosefu wa uaminifu katika mahusiano ya kimapenzi, na baadaye wengi hujipata wamewaua ama kuua, wakisema suluhu tu ni kumjali mwenziwe.
Maua. Sasa tuseme wale wanaoana, maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo tunatakikana kila mtu avumilie mwingine, na wale wanaelekea kuolewa waendelee na kuolewa, juu hata sisi tuko kwa ndoa na tunang'ang'ana tu, hata wao wang'ang'ane tu.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo hali imekuwa hapa jijini Nairobi katika soko la City. Nikitumai kwamba pia wewe popote umekuwa ama umeshinda umepokea maua, iwapo si maua umepokea gift ambayo umeweza kupatiwa na yule ambaye anakupenda, ama wewe pia umeweza kumpa yule ambaye anakupenda. Na kutoka Hope Media pia tunazidi kukutumia salamu za upendo kwako wewe kwa kuzidi kututazama. Nikiripotia Dira ya Hope TV jijini Nairobi, langu jina ni Nelias Wanjiru.